Mbaroni madai ya kuwarekodi maudhui yasiyofaa Wahadzabe. Kuna watu ambao ni vimeo. Ngoja kwanza. Raia wa kigeni na baadhi ya waongoza watalii ambao ni wazao wa Tanzania wanahojiwa na mamlaka za serikali wakituhumiwa kuwarekodi maudhui yasiyofaa kuhusu wananchi wanaotoka jamii ya waokota matunda na warina asali wa kabila la Hadzabe wanaoishi katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Na you asking yourself walifanya nini? Sasa jana mkuu wa wilaya hiyo Dr. Lameck Karanga alisema serikali kupitia mamlaka husika imeanza kuchukua hatua dhidi ya watu hao. Sasa pale nimesikia ndio hao wageni hao walikuwa wanafanya nini? Na mimi nilikuwa hapa, ni kweli jambo hili limetokea na sisi kama serikali tumeanza kuchukua hatua kali kwa sababu si jambo jema na si kitendo kizuri kinachofanyika na hao wenzetu. Kikubwa ni kwamba kimefanyika na watu ambao sio wa Tanzania.
Wamerekodi nini hasa?
Yaani kwa kifupi wanaonyesha watoto wa Hadzabe pombe, na wakati mwingine wanachukua tena nyama kutoka huko wanakojua wao, na hata wengine hatujui ni zina nini, wanawalisha zikiwa mbichi. Yaani unafanya kama vile mtu yuko kwenye zoo
Hiyo sio ukatili?
sana, na ni dharau, ni dharau kubwa sana. Na kuna watu ambao hawajui, na ilikuwa inafanyika hata na wazungu zamani. Anachukuliwa Mswahili pale, anaenda kuwa tukio la kutazamwa kama mnyama, anafungiwa kwenye keji yake, wanasema hey, huyu ni mweusi kama nyani. Zamani tulikuwa tunafanyiwa hivyo Ulaya. Kwa hiyo naomba usichukulie poa, vitu kama hivi bado vipo. Kikubwa ni kwamba hao wengi ni wageni, ila waongoza utalii kama vile wamewapa okay fine, mfanye tu.
Si wamepozwa?
Eh?
Si wamewapoza?
Ilikuwa ndio hivyo, kama ndugu zetu kutoka Kenya. Alikuwa anaomba hela kabisa wakati
Dola 20. Salama. Kitu kama hiki na nyie pia mnaingia eh?
Kitu kama hicho ndiyo tunaingia, na hapo kwa haraka haraka kwangu mimi naweza nikasema ni ukatili wa kihisia.